Look at the world with the right eyes.
Angalieni kinachotokea ulimwenguni,
See what is happening in the world.
mtagundua kwamba kuna kitu kisichokuwa cha kawaida kinachotokea katika wakati huu,
You will realize that something unusual is happening.
na ni lazima kanisa likae sawasawa,
And the church must be in the right place.
kwa sababu kuna wakati, tuko kwenye wakati maalum.
Because we are in a special season.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu mmoja alikuwa anasema, anaitazama dunia.
And one person was saying, was looking at the world.
Jamani, angalieni hata mambo, wangapi wanafuatilia siasa za duniani?
How many of you follow the world politics?
Angalieni duniani huko, kuna vitu nyie hamvitazami kwa upeo mkubwa.
There are the things that you don't see with that clarity of vision.
Duniani wanasema sasa hivi wameingia marais wanaitwa populist presidents,
We have the populist presidents,
aina ya Donald Trump.
the type of Donald Trump,
Kule Philippines kuna mtu ameingia kule, Duterte, rais wa Philippines.
the Philippines, Duterte, the Philippines,
Angalieni aina ya kina Putin ambao wako kwenye power sasa hivi.
the Putin,
Angalieni yule wanamuita Crown Prince wa Saudi Arabia.
Crown in Saudi Arabia.
Sasa hivi kuna mtu anakaribia kuwa rais wa Brazil.
And there's a person expected to become a Brazilian president.
Na hawa ni watu wa aina fulani.
And these are people of a unique type.
Sasa ukitazama unaona kama ni move ya dunia nzima,
So you see, it is a worldwide trend.
lakini ni lazima uwe na macho ya kwenda mbali zaidi.
But you must have eyes to see beyond.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu huwa anawaweka watu kwenye madaraka kwa wakati wake,
God bless people in positions on his times,
kwa makusudi yake.
for his plans.
Mtu uliyeokoka uwe mwangalifu sana na maneno ya kinywa chako.
So you ought to be careful.
Zijueni nyakati za Mungu na makusudi ya Mungu kwa wakati wake,
Understand God's times and plans.
kwa sababu Mungu anafanya kila kitu kwa wakati na kwa kusudi.
Because God does everything on time for a purpose.
Kwa hiyo jambo hilo, mambo hayo yanapokuwa yanatokea
So when things happen
katika ulimwengu wa mwili,
in the flesh,
ujue kuna kitu katika ulimwengu wa roho, na kuna wakati katika ulimwengu wa roho.
you must understand that there is something in the spiritual realm, and there are times in the spiritual realm.
Haleluya!
Hallelujah.
Biblia inasema hivi, Daniel
The Bible says, Daniel,
kwa kuvisoma vitabu
by reading books,
alizijua nyakati alizokuwa anaishi,
understood the times he was living in.
ya kwamba ulikuwa wakati wa wana wa Yuda kutoka utumwani Babeli, maana miaka 70 imekwisha.
That it was the time for the sons of Judah to move out of Babylon because the 70 years had passed.
Na
And when he knew that, when he knew the times,
alipojua wakati, Biblia inasema Daniel aliingia kwenye mfungo, alifunga akamtafuta Bwana
Daniel fasted and sought the Lord.
na kumwambia Mungu, Mungu, huu ni wakati wa sisi kuondoka.
And he told God, this is time for us to depart.
Alimuita Mungu kwa ajili ya wakati ule,
And he called God for that time
kwa sababu aliujua ni wakati gani.
because he knew the times.
Mpendwa, unaujua wakati wako?
Brethren, do you know your time?
Unajua wakati wako ni wakati gani?
Do you know your time?
Daniel aliomba kwa sababu alijua
Daniel prayed because he knew
huu sio wakati wa kulala.
this is not time for sleep.
Huu sio wakati wa kawaida, sio wakati wa mazoea.
This is not a normal time.
Haleluya. Biblia inasema hivi pia.
The Bible also says,
Siku moja Bwana Yesu aliongea na wanafunzi wake.
one day Jesus spoke to his disciples.
Mathayo 16 mstari wa 3.
In Matthew 16, verse 3,
Bwana Yesu akawaambia hivi wanafunzi,
the Lord Jesus told his disciples,
ninyi mnapo asubuhi, anasema asubuhi mnapoangalia,
when you look during the morning,
mnaangalia angani, mnaona anga lote jekundu,
you look at the sky, you see the red sky,
mnasema jioni mvua itanyesha.
and you say it will rain in the evening.
Akasema, enyi wanafiki,
And he said, you hypocrite,
mnashindwaje basi kuutambua wakati huu?
why do you fail to understand this time?
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mnashindwaje basi kutambua mambo yaliyopo?
How do you fail to understand the things that are present?
Maana yake ni hivi,
His meaning is,
mtu unapookoka,
when a person is born again, when a person is saved,
unapookoka unaingizwa kwenye nyakati za kimungu.
you enter into divine times.
Yes, unaingia kwenye timeline za Mungu.
You come in godly timelines.
Na kuna mambo yatatokea kwa wakati uliokusudiwa
And there are things that happens in a planned time
au kwa wakati ulioamriwa.
or for a declared season.
Kuna baadhi yenu mko hapa
Some of you are here
ambao Mungu aliwahi kusema na ninyi mambo fulani,
who God said certain things to you in the past that something will happen.
kwamba jambo fulani litatokea, mengine kwenye maisha yako,
Some in your life,
mengine kwenye kanisa na kwenye ufalme wa Mungu,
some in the church or in the kingdom, some in the nation.
mengine kwenye taifa. Na unaweza kukaa ukaona hamna kitu kilichotokea,
And you can just sit and think that nothing has happened.
na ukafikiri labda nilikosea, labda sikuelewa, au sikuelewa, sikusikia sawa sawa.
And you think, maybe I was wrong. Maybe I did not understand. Or I did not hear properly.
Nataka nikwambie hivi, ulisikia sawa sawa,
I want to tell you, you have heard properly.
ulisikia vizuri tu, hukukosea.
You have heard properly.
Lakini jambo hilo litatokea kwa wakati wake.
But that thing will happen at the right time.
Wakati ulioamriwa juu ya jambo hilo ukifika,
When the planned time arrives, it will happen.
litatokea. Haleluya!
Hallelujah.
Kwa sababu Mungu atalileta jambo hilo kwa wakati ulioamriwa.
Because God will bring that thing in a predetermined time.
Sikiliza, Mungu anaongea na Ibrahim,
God speaks to Abraham.
anamwambia hivi, uzao wako watakwenda Misri nao watakuwa watumwa kwa miaka 400.
He tells him, your offspring will go to Egypt and they will be in slavery for 400 years.
Miaka 400?
400 years?
Ndio, miaka 400 ndio wakati uliokusudiwa.
Yes, 400 years is a planned time.
Wana wa Israeli walikaa Misri wakapata mateso, wakalia na kulia na kulia.
Israelites stayed in Egypt and they wept and wept because of the persecution.
Waliteswa katika utumwa wao, wakalia mbele za Mungu,
They were persecuted in their slavery and they cried before God.
lakini hawakuokolewa wala Mungu hakuwatokea mpaka miaka 400 ilipopita.
But they were not rescued. And God did not appear to them until 400 years had gone by.
Haleluya! Kwa sababu ndizo nyakati zilizokuwa zimeamriwa.
Because this was the predetermined time, 400 years.
Miaka 400. Miaka ile ilipopita,
When those years passed, when they cried, the Lord appeared and he said, I have come now
walipolia, Bwana alitokea akasema, nimekuja sasa kwa maana nimesikia kilio chenu.
because I have heard your cry.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Sikiliza nikwambie kitu.
Listen, I tell you something.
Manabii walitabiri juu ya kuja kwa Yesu miaka mingi mingi mingi,
The prophets prophesied the coming of Jesus for several years.
na wengine walifikiri wangemuona katika uhai wao,
And some of them thought he will come during their lifetime.
lakini wengi karibu wote walikufa bila kumuona.
Almost all of them died before seeing him.
Lakini kuna mtu mmoja,
But there was one person, there was a certain lady.
mama mmoja, huyu aliolewa akakaa na mume wake miaka 7.
She was married, lived with her husband for 7 years.
Baada ya miaka 7 ile mume wake akafariki.
And after 7 years, the husband died.
Mume wake alipofariki, bila shaka bado alikuwa binti mdogo eti,
She was still a younger lady.
akaamua kwamba sasa mimi siolewi tena.
She decided that she was not going to get married again.
Akahamia hekaluni,
She went to the temple.
akaanza kuomba.
She started praying.
Akaomba kwa miaka 84
She prayed for 84 years in the temple.
katika hekalu. Na baada ya miaka, na huyu Biblia inamuita alikuwa nabii, mke alikuwa nabii.
And the Bible said this was a prophetess.
Baada ya miaka ile 84 ya kuomba,
And after 84 years of prayer, the Messiah appeared.
Masihi akaja, Yesu akaja.
Jesus came.
Yule bibi wakati huo sasa amekuwa bibi.
Now this old lady alikuwa mzee sana,
She was very old, eh? Maana kama amekaa na mume miaka 7,
because she stayed with the husband for 7 years
muongezee miaka 84 ya ujane,
and plus 84 years with
tayari imekuwa 71 eti.
Tuseme aliolewa na miaka mingapi? Labda 20 au 18.
Let us assume she was married at the age of 18 or 20.
Muongezee na hiyo, alikuwa na zaidi ya miaka 100.
She had 100 plus years.
Kwa hiyo yule bibi ameenda hekaluni akakuta kale katoto Yesu kameletwa hekaluni,
So she went to the temple and met the child Jesus in the temple.
akakachukua,
She took him
akakatamkia maneno.
and prophesied to him.
Haleluya! Akasema maneno juu ya yule mtoto
She spoke to that child, and the people did not understand.
na watu hawakuelewa. Lakini mtu huyu alijua kwamba huu ni wakati wa Masihi kuja,
But this person, she understood that this was the time for the Messiah.
na alikuwa intercessor.
And she was an intercessor. Alikuwa mwanamwombezi.
Akaingia kwenye intercession ya kuomba Masihi aje
She was praying for the coming of the Messiah for 84 years.
kwa miaka 84. Na Masihi alipokuja alijua sasa amekuja.
And when the Messiah appeared, she knew that he is.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nisikilize.
Now listen to me.
Kwa nini Mungu anataka tuzijue nyakati?
Why does God want us to understand the times?
Kwa sababu tunapozijua nyakati tunachukua maamuzi sahihi.
Because when we understand the times, we take and make right decisions.
Tusipozijua nyakati hatutachukua maamuzi sahihi.
If we do not understand the times, we will not make the right decisions.
Danieli alipozijua nyakati alianza kuomba.
When Daniel understood the time, he started praying.
Hana binti Fanueli alipozijua nyakati aliachana na mambo ya kuolewa akaanza kuombea Masihi aje.
When Anne understood the time, she did away with marriage and she started praying for the coming of the Messiah.
Tunapozijua nyakati tunaanza kufanya wajibu wetu.
When we understand the time, we start taking up our responsibilities.
Kanisa, wakati wetu huu ni wakati gani?
As a church, what times are we in?
Ni wakati gani huu tulio nao mbele za Mungu?
What time before God?
Ni nini litupasalo sasa?
What are we all to do?
Haleluya.
Hallelujah.
Ngoja tusome andiko hili
Let us read this scripture
kwa sababu sikiliza, ninaamini hivi
because I believe
tupo kwenye wakati ambao Yesu anapaswa kukaa kwenye nafasi yake sahihi katika maisha yetu.
we are in a time when we need that Jesus take his proper place in our lives.
Huu ni wakati ambapo Yesu anatakiwa kuchukua nafasi yake sahihi kwenye maisha yetu na kwenye kanisa.
Jesus is ought to take his proper place within our lives and in the church.
Unajua wapendwa, ngoja niwasomee maandiko haya kwenye tusome kitabu cha Waefeso
You know, brethren, let us read the book of Ephesians,
sura ya 5,
Ephesians chapter 5,
tusome mstari wa 14 hadi 18.
verse 14 through 18.
Biblia inasema hivi,
The Bible says,
kwanza mstari wa 14 anasema, hivyo husema,
from verse 14, therefore he says,
amka wewe usinziae,
awake you who sleep,
amka wewe usinziae.
awake you who sleep.
Wakati tulionao sio wakati wa kusinzia.
The time we have is not time for sleep.
Amka wewe usinziae,
Awake you who sleep.
ufufuke katika wafu,
Arise from the dead,
na Kristo atakuangazia.
and Christ will give you light.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
See then that you walk
si kama watu wasio na hekima,
not as fools,
bali kama watu wenye hekima,
but as wise men,
mkiukomboa wakati,
redeeming the time,
kwa maana zamani hizi ni za uovu.
because the days are evil.
Zamani hizi ni za uovu.
The days are evil.
Kwa sababu hiyo,
Therefore, do not be unwise,
msio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
but understand what the will of the Lord is.
Mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Understand what the will of the Lord is.
Tena msilewe kwa mvinyo
And do not be drunk with wine, in which is dissipation, but be filled with the Spirit.
ambamo mna ufisadi, bali mjaze Roho. Haleluya.
Hallelujah.
Sikiliza, anasema hivi, nyakati hizi ni nyakati za uovu.
He is saying These days are evil.
Na kwa sababu ni nyakati za uovu,
And because these are evil days,
anasema kanisa, yajueni mapenzi ya Mungu kwa wakati huu.
the church understand the will of the Lord for this particular time.
Ukomboeni wakati, jueni hamna wakati mwingi kama mnavyofikiria.
Redeem the time. Know that you don't have much time as you think.
Msilewe na mambo yaliyoko duniani.
Don't get drunk with the things of the world.
Anasema dunia inalewesha.
The world makes you drunk.
Kuna mvinyo wa namna mbalimbali duniani humo,
There are different types of wine in the world.
na unaweza kulewa na mvinyo wa dunia hii
And you might get drunk with the wine of this world
ukasahau kwamba huu ni wakati wa kuwa macho.
and forget that this is the time to be awake.
Anasema amkeni, tokeni kwenye usingizi, ondokeni kwenye usingizi wenu, iweni macho.
He says, awake. Arise from your sleep. Arise from your sleep. Be alert.
Haleluya.
Hallelujah.
Naomba nikusomee tena andiko ile Warumi.
Let us read from the book of Romans.
Naomba nisome tena Warumi sura ya 13.
Let me read again from Romans chapter 13.
Nitasoma Warumi 13 mstari wa 11.
Romans 13 verse 11.
Anasema hivi: naam, tukiujua wakati
He says, and do this, knowing the time,
kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia.
that now it is high time to awake out of sleep.
Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
For now our salvation is nearer than when we first believed.
Usiku umeendelea sana,
The night is far spent.
mchana umekaribia.
The day is at hand.
Basi na tuyavue matendo ya giza
Therefore, let us cast off the works of darkness and let us put on the armor of light.
na kuzivaa silaha za nuru. Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu,
Let us walk properly as in the day,
si kwa ulafi na ulevi,
not in the revelry and drunkenness,
si kwa ufisadi na uasherati,
not in lewdness and lust,
si kwa ugomvi na wivu,
not in strife and envy,
bali mvaeni Bwana Yesu Kristo,
but put on the Lord Jesus Christ
wala msiuangalie mwili
and make no provision for the flesh
hata kuacha tamaa zake.
to fulfill its lusts.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuzijua nyakati.
Understanding the times.
Anasema mchana umekaribia, jueni wakati huu.
He said that the day is at hand.
Usiku umeendelea sana, karibu kuna kucha.
The night is long spent.
Mchana umekaribia.
The day is at hand.
Kwa hiyo anasema enendeni sasa kama wana wa nuru, maana nuru imekaribia.
He says, now walk properly as children of light.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Nisikilize mtu wa Mungu.
Listen to me.
Wakati Bwana Yesu anakaribia kuja,
When the Lord Jesus was about to come,
alitokea mtu anaitwa Yohana Mbatizaji.
appeared a man by the name of John the Baptist.
Yule mtu akaanza kusema,
And he started preaching.
tubuni na kuiamini Injili,
Repent and believe the gospel,
kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
for the kingdom of God is at hand.
Na hiyo ndio ilikuwa injili yake tu.
And that was his only gospel.
Hiyo pekee ndio ilikuwa injili yake.
That was his only gospel.
Tubuni na kuiamini Injili, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Repent and believe the gospel, for the kingdom of God is at hand.
Hiyo ndio ilikuwa injili ya wakati ule,
That was the gospel of that time.
kwa sababu ufalme ulikuwa umekaribia na wakati ulikuwa umekaribia.
Because the kingdom was near and the time was near.
Haleluya!
Hallelujah.
Naamini ni wakati wa kumpa Yesu crown yake,
I believe it is time to crown Jesus.
kama ulivyo wakati wa kumpa Daudi crown yake ya ufalme.
As it was during the time of David when he was to be crowned,
Ni wakati wa kumwacha Yesu akae kwenye kiti chake kwenye maisha yetu.
it was time to allow Jesus to take his proper place in our lives.
Huu ni wakati wa kumwacha Yesu awe mfalme katika maisha yetu,
It is time to allow him to be king in our lives.
kwa sababu kwa nyakati tulizo nazo
Because for the times we are in,
Mungu atakwenda kuyatimiza makusudi ya nyakati hizi,
God is going to fulfill his plans for this time.
na Mungu atakwenda kuyatimiza na wale walio tayari,
And he's going to do it with those who are available.
wale ambao wamezijua nyakati na kujiandaa.
Those who have understood the time and prepared themselves.
Tunaingia kwenye nyakati 10,
We are in the times like the 10 brides.
Wale ambao wameweka mafuta kwenye taa zao, waliokuwa tayari kwa ajili ya kukutana na bwana harusi.
The one who prepared their lamps with oil to meet the bridegroom.
Wale waliokuwa tayari walikutana naye,
And those who were ready met the bride.
lakini wale wengine wanaitwa wapumbavu kwa sababu hawakuujua wakati,
But the stupid women did not understand the time.
na Biblia inawaita wapumbavu.
In the Bible, labeled them as stupid.
Lakini sikilizeni, huu ni wakati wa kuwa tayari.
But listen, this is a time to be ready.
Sikiliza, Bwana akaanza kutembea, akaanza kulitembelea kanisa lake, akaanza kutembea kwa nguvu za Roho Mtakatifu, akaanza kutembea kwa uamsho mkuu, akaanza kutembea kwa mafuta mabichi, na nguvu za Mungu zitadhihirika, na uwezo mkuu wa Bwana utaonekana, na kazi kubwa ya Mungu itatendeka.
Listen, the Lord started moving. He started moving visiting the church. He started moving with the power of the Holy Spirit. With a great revival. With anointing oil. And the power of God was manifested. And the power of God was manifested. A great work of the Lord was done.
Lakini Bwana anatafuta watu ambao wameiandaa mioyo yao na wako tayari kutembea na wanazijua nyakati zake.
But the Lord is seeking for people who have prepared their hearts and they are ready and who understand his times.
Ni lazima tuwe tayari,
We must be prepared.
ni lazima tuwe tayari, ni lazima tuwe tayari, kwa sababu Bwana atatembea kama moto ulao.
We must be ready. We must be ready. For the Lord will move like a consuming fire, like a consuming fire.
Bwana atatembea kama moto. Kwa hiyo Mungu atusaidie
Therefore, may the Lord help us
kujua nyakati zetu na kuwa tayari kwa wakati wetu na kujipanga sawasawa.
understand our times and be ready for our time and prepare ourselves properly.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Naomba tusimame.
We may